Sifuni Bwana, oh. Sifuni Bwana. Yeah. Iyo sifuni Bwana. Aiwa Bwana yo. Sifuni Bwana. Amen. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Funga macho yako. Yeah. Nasikia neema ya Mungu. Vinainama, vinainuka mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Unaweza pandisha imani na sauti zaidi ya pale. Eleza karabashakarababosaya. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Bwana, Bwana, Yesu wewe, hata milele, hata milele, Yesu, hata milele. Bwana wa mabwana, hata milele. Wewe Mungu wetu, hata milele, hata milele, hata milele, hata milele. Pokea sifa na shangwe Bwana, pokea sifa na pokea sifa na shangwe Bwana, pokea sifa na shangwe, pokea sifa na shangwe Jehova,
Pokea sifa na shangwe.
Wewe kimbilio letu,
Pokea sifa na shangwe.
Wewe msaada wangu,
Pokea sifa na shangwe.
Hata milele, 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 hata milele. Anza abudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako, ambia Bwana asante, asante kunilinda, asante, asante, asante. Fanya ile maombi, fanya ile maombi, ambia Mungu asante. Rabo shaka melebosaya ira baba baba koria zia bakoshederia yanda raboshe kenderia babose kente ezana raboshaya lora kanzeliza parada shekete zandakaria lojakana mama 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 riblosaya itakabashaka rababosaka gara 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 miyayos yekosakabokosambele zia bakoza kitashana razapawadia shelezarashade konsaide power.
Sakande. Uabudiwe Bwana kwa yote umefanya kwa ajili ya kila mtu. Wewe ni Mungu wa kweli, umekuwa pamoja nasi. Ndio maana sisi sote kama mtu mmoja tunakushangilia Bwana, sababu unastahili. Hii ni vigelegele yako, ubarikiwe Bwana. Unaweza ikaa nafasi yako ya baraka,
Ushobora kwicara ahantu hawe h'icubahiro.
kisha nitakuomba usalimie jirani yako, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana.
Hama ndagusaba kuramutsa umwanya wamubwira ati kaze mu ngoro ya data.
Salimia hata mwiko nyuma yako, usalimie haya.
Ramutsa n'uri inyuma yawe muramutse.
Unaweza hata simama unasalimia.
Urashobora no guhaguruka muramutsa.
Ngo mnasalimiana, ujue kwa baraka yako unaweza tokea.
Muze muraramukanya umenye imigisha yawe iseruka.
Maana wewe uko na ngoma baki kusalimia, wao usisimama.
Ni ukuvuga ko muri nzira avuga ko baze kuramutsa ushobora guhaguruka.
Aya. Ninamshukuru Mungu sana
Ndashimiye Imana cyane
kwa neema ambayo amefanya kwa ajili yetu,
ku buntu yakoze ku bwacu,
kwa sababu kuishi ni baraka,
kuko kubaho ni umugisha
na ni baraka kubwa sana.
kandi ni umugisha kuri je cyane.
Kila mara na kawaida ya kusema,
Buri gihe cyose amenyereye avuga,
unaweza lipa tike ya kutoka hapa Tigoma,
urashobora kuriha itike igukura hano,
lakini kulipa tike ya kutoka asubuhi mpaka saa hii
ariko kuriha itike igukura mu gatondo gushika ino saha ntabwo ushobora kuronka icyo wahereza Imana.
hawezi pata cha kupatia Mungu. Ndio maana tunaishi kwa neema.
Niyo mpamvu tubayeho ku buntu.
Papa, nashukuru tena
Papa, ndashimye kandi
kwa upendo ambao unazidi kunionyesha kila siku.
ku rukundo ushishikara unyereka minsi yose.
Siwezi pata kabisa maneno ya kulingana na upendo ambao unazidi kunionyesha
Sinoronka amajambo akwiriye n'urukundo ushishikara unyereka
na namna unazidi kuthamini huduma yangu.
n'ingene ushishikara ufata neza igikorwa canje.
Mungu wako akubariki.
Imana yawe iguhezagire.
Tunashukuru sana kwa kutupenda.
Turashimiye cyane bwo kudukunda.
Jana niliongea na papa,
Ejo yavuganye na papa,
mimi ndo nilomba madhabahu, nilikuwa nishawakumbuka.
niwe yasabye igicaniro yamaze kubibuka.
Nimwambia papa, naona tu mimi nikihubiri kesho.
Ndavuga ati papa, mbona umenga nuza kuvuga ubutumwa ejo.
Akaniambia mimi ndio nilikuwa ku programme.
Arambwira ati nije nari ku rutonde, ariko ingo.
Mekuya. Amen.
Amen.
Ile ni upendo.
Ubwo ni urukundo.
Tushangilie juu ya papa, tushangilie juu ya.
Koma amashyi ku bwa papa.
Jana sana malizo ongea na papa, nilitaka nijue sana mroho yangu ni nini ambayo inaweza fanya baraka za Mungu kwa ibada ya leo.
Ejo igihe navugana na papa nashatse menye ni igiki cyotuma mvugana kuri uno koraniro ry'uno munsi.
Nikawa napata somo ambalo inasema vita ya familia zinazofuatiliwa,
Ndonka ikigo kivuga ati ngo intambara y'imiryango ikirukirana,
les combats des familles poursuivis.
intambara z'imiryango zikurikirana.
Na tutasoma andiko fupi tu,
Turasoma icyanditswe kigufiya gusa,
kitabu cha Mwanzo yake ni 49,
igitabo cy'Itanguriro igice cya 49,
mstari wa kwanza hadi 4.
umurongo wa mbere gushika ku wa kane.
Ninasoma katika jina la Yesu.
Arasoma mu izina rya Yesu.
Asante sana kwa kuheshimu neno la Mungu.
Barakoze cyane bwo kubaha ijambo ry'Imana.
Nataka musikie hii usomi mzuri leo. Sitakuwa mhubiri sana, nitakuwa mwalimu.
Shaka mwumve ubusomyi neza, uno musi sinza kuba umuvugabutumwa, nza kuba umwigisha.
Leo sina besoin ya amena yako, nataka unisikie njoo.
Uno musi sinkeneye amena yawe, nshaka unyumvirize gusa.
Tusome sie bote kwa pamoja, kila mwenye na Biblia hata ya mtelefone.
Dusome twese hamwe n'ufise Bibiliya mu telefone.
Genèse 49 1 mpaka 4.
Itanguriro 49, 1 gushika kuri 4.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Yakobo akaita wana wake akasema, mujikusanye nipate kuambia ninyi ambayo yatawapata ninyi siku za mwisho.
Mujikusanye, musikieni ninyi wana wa Yakobo, na musikie Israeli baba yenu. Rubeni, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, uzao wangu na mwanzo wa nguvu yangu, mkubwa kwa heshima, mkubwa kwa amri, mwenye kugeuka kama maji, hutakuwa na ukubwa. Ile neno muikamate mzuri. Munaangalia saa Jacob anaanza ongea na Rubeni,
Murabe igihe Yakobo atangura kuvugana na Rubeni,
kumwanzo anamtapa, si mko mnaona?
Itangiriro aramuhayagiza.
Tuangalie tena, nyiwe mkienda Biblia mkanisa,
Mwe mutazana Bibiliya mu ishengero.
Naanzia pale kutatu,
Nangurira hajya kuri gatatu.
Musikie.
Mwumvirize.
Rubeni, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, uwezo wangu na mwanzo wa nguvu yangu, mkubwa kwa heshima, mkubwa kwa amri, mwenye kugeuka kama maji. Sikia, hutakuwa na ukubwa kwa sababu umepanda kwa kitanda cha baba yako, halafu umekichafua. Akapanda kwa malalo yangu. Amen. Tunaweza keti.
Turashobora kwicara.
Tunaweza keti.
Turashobora kwicara.
Ukitaka unaweza shuka mpaka kusenk,
Niwashaka uraza kumanuka no kuri gatanu, Biza kuba ari umugisha.
itakuwa baraka. Wapendwa katika Kristo,
Bakundwa muri Kristo,
vita ya kiroho iko.
Intambara yo mu buryo bw'impwemu irahari.
Kama Biblia inasema tuvae silaha zote za roho,
Nyamba Bibiliya ivuga ati ngo twambare ibigwanishwa byose by'impwemu,
ni kwa sababu Biblia inajua ya kwamba tunaishi katika vita,
kubera yuko Bibiliya izi yuko tubayeho mu ntambara,
na hakuna kitu kibaya kwa mtu ama Mkristo
Nta kintu kibi ku muntu cyangwa umukristo
kuishi na kusahau vita anayoipitia.
Kubaho no kwibagira intambara acamwo.
Vita ya kwanza ya mwanadamu ni nini?
Intambara ya mbere y'umwana w'umuntu ni iki?
Vita ya kwanza ya mwanadamu ni shetani.
Intambara ya mbere y'umwana w'umuntu ni Satani.
Shetani atakutafuta usiku na mchana.
Satani azakurondera umurango no mw'ijoro.
Shetani atahakikisha unakosa amani usiku na mchana.
Satani azemeza ubuze amahoro ku murango no mw'ijoro.
Na kibaya wa Kristo, mnafikiri shetani ni mtu mdogo.
Na kibi abakristo mwibaza yuko Satani ari umuntu muto.
Mnafikiri shetani ni kakitu kapata hapa.
Kwibaza yuko Satani ari akantu kangana uku.
Mkipima kusoma historia za shetani,
Mugerageje gusoma inkuru za Satani,
Biblia inasema aliwaza moyoni mwake kule mbinguni
Bibiliya ikivuga ati ngo yiyumviriye ngo umutima we hariya mu ijuru
apandishe kiti chake juu ya Mungu.
Ngo aduze intebe yiwe hejuru y'ubwami bw'ijuru.
Manake mamlaka shetani alikuwa nayo kule mbinguni
Ni ukuvuga ububasha Satani yari afise hariya mu ijuru
kipindi anaitwa Lucifer,
igihe yitwa Lusuferi,
étoile du matin,
inyenyeri yo mu gatondo,
alikuwa na nguvu ambazo alikuwa akiimba katika mbingu.
Yari afise ubushobozi bw'uburyo ajya aririmba,
Mbingu zilikuwa zinatetemeka.
Ijuru yagijugumira.
Alikuwa anatingiza kiti cha utukufu ya Mungu sababu ya nyimbo, Na ile mamlaka aliyokuwa nayo ikafanya apende apande yulu ya Mungu.
Intebe y'ijuru kubw'indirimbo. Kandi nabyo bushobozi yari afise Bituma akunda aduge hejuru y'Imana.
Shetani hakupenda aremplace Mungu.
Satani ntabwo yashatse yuko asubirira
Shetani alipenda apande yulu ya Mungu.
Satani yashatse yuko aduga hejuru y'Imana.
Manake kiburi chake kilimwonyesha ya kwamba anaweza kuwa mkubwa zaidi ya Mungu.
Ni ukuvuga ubwibone bwe bwameretse yuko ashobora kuba
Shetani ana mamlaka yake.
Satani afite ubushobozi bwiwe.
Alipotoka mbinguni hawakumnyang'anya kitu chochote.
Amaze kuva mu ijuru nta kimwe bamwaka.
Kitu kimoja shetani amenyang'anywa ni funguo tu ya watakatifu, kipindi Yesu amekata roho pale Goligota, lakini mamlaka ya utendaji wake wote bado ingaliki.
Ikintu kimwe Satani Yesu yacikana, ariko ubushobozi bwo gukora buracyahari.
Manabii wote waliosimama ndani ya Agano la Kale.
Satani niwe yakubise abantu bose rya kera.
Shetani alikuwa na mamlaka ya kutosha Adamu ndani ya bustani ya Edeni.
Satani yaretse ubushobozi bwo kuri Adamu mu ishyamba rya Edeni.
Shetani alikuwa na mamlaka ya kufika mkikao cha Mungu na anaambia Mungu kwa ajili ya Ayubu, na Mungu anaitikia shetani ashuke.
Satani yaretse ubushobozi bwo gushaka Imana. Abavugishwa b'Imana Imana ikitabira Satani yo kumanuka.
Shetani njo mwenye aliingia Yuda.
Satani niwe yinjiye muri Yuda.
Shetani ana mamlaka fulani.
Satani afite ububasha kanaka.
Nguvu za shetani zinaisha tu juu ya nini?
Inkomezi Satani zera
Ni wakati Yesu iko mu maisha yako.
ni mu gihe Yesu ari mu buzima.
Bila Yesu kwa maisha yako, shetani atakupepeta kama ngano.
Ta Yesu mu buzima bwawe, Satani azoguhuha nk'ubutaka.
Shetani atakufanya kama mdongo mdogo sana.
Satani azakubwira nk'ivu.
Bila Yesu kwa maisha yako, shetani atakumaliza.
Ta Yesu mu buzima bwawe, Satani azakuha.
Ndio maana wasio na Yesu wanaweza wakapotea wakati wowote, sababu hawana
Abadafite Yesu bashobora igihe cyari cyo cyose, kuko ntabwo bafite ugusiganwa ku bw'ubuzima bwabo.
maisha yao. Ni vita ya kwanza tuliyo nayo.
Ni intambara ya mbere dufise.
Vita ya pili mwanadamu anayo
Intambara ya kabiri umwana w'umuntu afise
ni vita yake na yeye mwenyewe.
ni intambara yenye n'ubwite.
Adui yako wa kwanza iko ule mwenye alikwambia hautajenga.
Umwansi wawe wa mbere nabwo kubaka.
Adui yako wa kwanza iko ule mwenye alikwambia kwamba hautaolewa.
Umwansi wa mbere nabwo ari ujya
Adui yako wa kwanza ni wewe peke yako, kwa sababu mimi nitakwambia wewe usipoamini maneno ya maadui zako unaweza,
umwansi wa mbere ni wowe nyine ubwawe, kuko jewe nzakubwira wowe nutizera amajambo y'abansi bawe urashobora kugenda,
lakini ukiamini maneno yako ya kushindwa, wewe peke unajiwekea mipaka mu maisha.
ariko niyo wemera amajambo yo kunanirwa, wowe wenyine wishibura imbi mu buzima bwawe.
Ni pale Biblia inasema mtu atakula maneno ya kinywa chake.
Ni hajya biri ati ngo umuntu azavuga amajambo yo mu kanwa kiwe, kuko kirya kintu wizera nicyo giseruka.
Manake kile kitu unachokiamini ni kile kinachotokea. Ukiamini kama wewe uko wa kuonelewa, hata watu wakuheshimie, kesho utaona
Niyo wizera ko uri uwo kubonerwa, nubwo abantu bakubaha, ejo uzobonekwa,
sababu ya kile unachokiamini ndani yako.
kuko kirya wizera muri wewe.
Na mhubiri mmoja alisema, ukipenda uone adui yako wa kweli,
N'umuvuga wa mbere avuga ati ngo niwashaka kubona umuvugabutumwa wa mbere, nugende wirabe mu kirori.
uende ujione mkio. Ule mwenye utaona anachomoka mkio,
Byose wo kubona seruka mu kirori, mukubite, mutuke, muvume, rangizanya nawe.
pigae, tukanae, laani yae, malizana naye. Ule mwenye utaona mkio akiamua sai, maisha yako inabadilika.
Uze kubona mu kirori ahisemo ino saha, ubuzima bwawe burahinduka.
Ule mwenye utaona mkio akiamua sai, historia yako inabadilika.
Uze kubona mu kirori ahisemo ino saha, inkuru yawe irahinduka.
Usitafutie waadui mbali, jione peke yako.
Nturonderere abansi kure, ibone wowe wenyine.
Vita ya tatu mwanadamu alionayo
Intambara ya gatatu umwana w'umuntu afise
ni vita ya wasiompenda.
ni intambara y'abatamukunda.
Nikwambie, hauko maji ya kupendwa na kila mtu.
Ndakubwira yuko utari amazi yo gukundwa na kila muntu wese,
Tena kitu cha kushangaza, kuna mtu anakuchukiaka na haya kuonaka.
kandi igitangaje hari umuntu akwanga kandi utarakubona.
Kuna mtu anakuona foto yako tu aliposte quelque part, anasikia mubaya.
Hari umuntu akagufotora akumva nabi.
Hauko maji ya kupendwa na kila mtu.
Ntabwo uri amazi yo gukundwa na buri muntu wese.
Ndio maana ukiona mtu akupendi visikusumbue sana.
Niyo mpamvu ubonye umuntu atagukunda ntibikugore cyane, we ntiwibwire gusa ntabwo yatanguka hari abankunda cyangwa
Wewe tu ujiambie, kama huyu hanipendi, kuna wananipenda bila sababu. Kama kutatokea watu wanakuchukia bila sababu, Mungu ataleta pia watu wa kukupenda bila sababu, na wataikala pembeni yako bila malipo yoyote.
namba haboneka abakunda cyane atakunda, Imana irazana abantu bakunda kandi bazicara ku ruhande atakuriwe ko ari kose.
Lakini kitu moja usisahau wake, kuna watu hawakupendake.
Kimwe n'usigaye hariho abantu batagukunda, bakubona wambaye neza bakumva nabi, bakubona wabyibushe bakumva nabi, bakubona warongoye bakumva nabi.
Wakuona unavala mzuri wanasikia mubaya, wakuona ulivoyager wanasikia mubaya, wakuona uliolewa wanasikia mubaya. Kuna wengine wana wivu mpaka ya manguo.
Hariho abandi bashika y'impuzu, yabonye impuzu nshasha yiyumva nabi, abonye kubona n'umugabo wawe yumva nabi, abonye abana bawe babyibushe yumva nabi, abonye umugore aberewe akiyumva nabi.
Akikuona unavala nguo ya mpya anajisikia mubaya. Akikuona unacheka na mume wako anasikia mubaya. Akiona watoto wako wananenepa anasikia mubaya. Akiona mke wako anapendeza anasikia mubaya. Wale maadui mwai magharibi ya leo, mbele siyaenda mbali, Mungu wa hii madhabahu Nao akubadilishie historia, waamini ya kwamba uko na Mungu wa kweli.
Abanzi mugoroba kuko cyane kino gicaniro Ure nabo akuhindurira inkuru, wizere yuko Imana y'ukuri.
Probleme yako mena yako yafika kumadhabahu hapa ili miujiza ianze na wewe.
Ingorane yawe amena kucanirwa ibitangaza
Kila mwenye anasimama kama adui yako, mabaya yenye iko na kupangia kwa siri, ile mabaya itamurudilia peke yake.
gusa nk'umwanzi tegura kubanga kubimenya n'ubwiwe
Nilikuja na ujumbe kwa ajili yako.
kuri
Ule mwenye iko na kuchimbia shimo anakupangia mabaya, ile mabaya, ile shimo, ile sumu itamumaliza yeye peke na watoto wake, kwa sababu weye hakuna mwatakugusa.
ikinogo akutegurira ibibi ibya bibi bibi zawe n'abana biwe wowe kugukoraho baba Imana gupfuka umwanzi uwo ari we wese ari imbere yawe azahura n'Imana Samuel,
Mabawa ya Mungu inakufunika. Adui yeyote atakayesimama mbele yako atakutanana na Mungu wa Baba Samuel na Mungu atamalizana naye.
kurangizanya nawe.
Ukisema amena, nasukuma definition mukambi ya maadui zako.
Niba ndakurura kandi y'abansi bawe
Ukisema amena zaidi ya pale, nasukuma kukorogana mukambi ya maadui zako.
birenzaho ndakuza kandi y'abansi
Kama vile nabii wa Bwana, kuko maadui yako wenye walikuwa wanakupangia mabaya, sai watakorogana na utajua wenye walikuwa wanakupangia.
uvugishwa y'abansi bawe gutegura ino saha kukurukana icyo
Sema amena mara tatu, ishara ifanyike.
gatatu. Hama ibitangaza bikoreke.
Munisikie sasa mahali Roho wa Mungu alinipeleka.
Munyumvirize rero Mpwemu w'Imana yantwaye.
Nataka munisikie sana.
Shaka unyumve cyane.
Vita ya ine
Intambara ya kane
ni vita ya damu uliyo nayo.
ni intambara y'amaraso ufise.
Damu uliyo nayo.
Amaraso ufise.
Damu yenye uko nayo
Amaraso ufise
inapelekaka mainformation.
atwara inkuru.
Damu iko na kapasite ya kutuonesha tate yako alikuwa wa namna gani na hatukumuonaka.
Amaraso arashobora kutwereka nyogokuru yari ameze kandi tutamubona.
Damu iko na kapasite ya kutuonesha karakteri ya babako na hatumjue.
Amaraso arashobora ubushobozi bwo kutwereka imibereho ya so kandi tutamuzi.
Damu iko na nguvu ya kutuonesha mjamaa yenu mnakuwa watu wa aina gani wajue.
Amaraso afite ububasha bwo kutwereka mu muryango wanyu
Msineglige vita ya damu.
ntuzokengere intambara y'amaraso.
Kuna watu wameshindwa leo kimaisha, sio kwa sababu hawakuomba papa response, lakini ni kwa sababu wao
Hari abantu banana uno munsi mu buzima, si ukuvuga yuko batasenze papa ariko ni kubera yuko
wana vita ndani ya damu zao.
bafise intambara mu maraso yabo.
Kuna watu tunaishi nao kanisani, wanaomba Mungu awape ndoa, lakini damu yenye iko inatembea mishipa yake inasema wewe hauwezi olewa.
Hari abantu tubanye nabo mu ishengero basenga Imana ibahereze ubukwe, ariko amaraso ariko aragenda mu buzima bwiwe avuga ngo wowe ntushobora kurongora.
Kuna watu wako kanisani wanakatala uzinifu kila siku.
Hari abantu bari mu ishengero bakanga ubusambanyi iminsi yose,
Akikuya mkanisa atatengeneza uzinifu, akienda kunyumba akipiga magoti atakatala uzinifu, lakini damu yenye iko nayo inakuwa inamsukuma arudilie kile kenye alikatala jana.
aje mu ishengero atunganya ubusambanyi, agiye muhira asenze akanga ubusambanyi, ariko amaraso aza asubire kirya yanse ejo.
Kuna mtu anaweza katala pombe sai, lakini nyuma ya kuikatala anasikia tena kiu inamrudisha kwa ile pombe.
Hari umuntu ashobora kwanga inzoga isaha, ariko inyuma yo kuyanga inyota yo gusubira kumusubiza kuri rya nzoga.
Kuna mtu anakatala umaskini,
Hari umuntu yanga ubukene,
haikatale na maombi tu, anaenda mpaka na kutumika, lakini maisha inakatala, kila kitu kinakuwa kibaya, na anajiuliza probleme ni nini?
ntabwo abyanga n'amasengesho, aza no gukora, ariko ubuzima buri kintu cyose kikaba kibi, akibaza ingorane,
Kumbe shida inaikala ndani ya damu yake.
kuko ingorane yicaye mu maraso yiwe.
Acha mie nikwambie, mapepo ya kijamaa haiogope titre yenye uko nayo mukanisa.
Reka je ndakubwire, amadayimoni yo mu muryango ntabwo atinya umuziro ufise mw'ishengero.
Bamoya wanazania ngizi niko pasteur, ngizi niko prophète, ngizi niko mwimbaji, deja mapepo ya kijamaa inaniacha.
Bibaza ingene ndi umupasiteri, ingene ndi umuvugishwa, ingene ndi umuririmbyi, ubwo nyene amamwe z'ubuzima bushakire
Kukuwa pasteur ni ni jina, lakini deliverance ni ingine domaine.
Kuba umupasiteri ni izina, ariko ukubohoka ni ikintu cy'uruheza.
Juu ya nini ninasema mapepo hayogopake titre?
Kubera ko ikibazo cy'amadayimoni ijana uno munsi hari abapasiteri badashoboka,
Leo kuko bapastere ni ba impudique, na ukimwangalia mzuri ni impudique juu babake alikuwa impudique sa yeye.
kandi umuravye neza nabwo se wiwe ntabwo yashoboka nkawe.
Ninajua waimbaji lakini ni walevi, anakuyaimba mukanisa na aishalewa.
Ndendaza abaririmbyi kandi ari aza kuri bamusengero y'amasengesho,
Munajiuliza mbona naimba mzuri, hii pombe ni ya nini?
yibaza ko aririmba neza, ino nzoga ni
Kumbe shida yenye namfuata ni damu yenye natembea ndani ya mishipa yake.
kumbe ingorane imukurikira amaraso agenda mu mishipa
Kuna watu wana roho ya kukataliwa, yeye anafukuziwa kila fasi.
afite impwemu yo gufata yama yirukanwa ahantu hose,
Atalipenda mtu kiasi gani, ule mtu atamwacha bila sababu.
nubwo yokunda umuntu gute, muraza kumureka ata abantu bose bamwanga ata makosa, kandi akaza yibaza iki bambona, kumbe ingorane n'amaraso afise muri we ndamukundwa, hari intambara hagati yawe n'amaraso agendagenda mu mitsi yawe.
Watu wote wanamuchukiaka bila makosa, na anakuwa anajiuliza nini ya mubaya yenye wananionakako? Kumbe problème ni damu yenye iko ndani yake. Sikiliza mpendwa, kuna vita katikati yako na damu inayotembea ndani ya mishipa yako. Usipokuwa na mamlaka ya kiroho, utaishi selon damu yako kuliko kuishi selon mawazo yako.
Ubushobozi bwo mu mpwemu n'amaraso yawe kuba ibyiyumviro byawe.
Watu wengi wameshindwa kwa sababu ya damu inayotembea ndani ya mishipa yao.
Abantu benshi barananirwa ko y'amaraso agenda mu mitsi yabo.
Sogea mbele,
Egera hano imbere, egera hano imbere,
sogea mbele, kuya hapa.
ngwino hano imbere.
Mnaona ufrère
Murabona uburyo mwene data
hivi ngizi mnamuona?
ingene mubibona uko
Sogea na wewe nyuma yake hivi. Kwa mfano, ni mfano. Ufrère juu azaliwe,
uno mwene data kugira ngo avuke
kulikuwa baba na mama
hariho papa na mama bamuvyaye, suko
benye balimuzala, si ni vile? Na mie babake kwa nini natoka?
na wene se wiwe iyo ava hariho se wiwe hamwe na nyina.
Kuko baba na mama. Manake nikipima geuka nyuma,
Ni ukuvuga ahindukiye inyuma
kuko mapepo za kwabo mamangu
hariho amadayimoni y'iwabo na nyina,
na kuko mapepo za kwabo babangu.
kandi hariho n'amadayimoni y'iwabo na se wiwe nawe
Babangu naye iko na mapepo za kwabo babake na za kwabo mamake.
afise amadayimoni y'iwabo na n'iwabo na nyina,
Mamake na mamake na babangu iko na mapepo za kwabo mama.
nyina wa nyina wa se wiwe nawe afise amadayimoni yoba iwabo.
Munaona ko binaenda?
Murabona iyo bisa, hanyuma bijya byose bikiyegeranya mu maraso.
Kisha vile vyote vinajifofile mudamu. Na mimi ninakuya na vile vyote vya batate kuruzi, vyote viko mudamu yangu.
Hariya n'abasogokuru hariya byose biri mu maraso yanjye.
Ninakutanana na huyu naye iko na vya batate kuruzi yake viko mudamu yake.
Ye agahura na se wiwe, sogokuru hariya biri mu maraso yanjye.
Ndio maana mbele ya kuoa usioe tu mwanamke tu ulimfurahia.
Mbere yo kurongora kubera ko gerageza
Pima, jiuliza misingi gani yenye iko nyuma ya huyu mwanamke.
imifuko mukobwa abandi bakobwa baraberwa hanze nitwa
Wengine wanamke wanapendeza nje, lakini ni makaburi. Mwingine mwanamke iko na pesa,
undi umwigeme afise amafaranga, afise amatayi, mu maso yo hanze arakwega, asa mu buryo bw'impwemu aza kwica.
iko na matae, kwa macho ya nje anavutia, lakini kwa macho ya kiroho anakuya kuua. Ndio maana kuko mwanamke mwenye ukioa banakufukuza kukazi.
Mpamvu ari umukobwa bakwirukana ku kazi, kuko cyahora kikamanuka, imiryango wari ufite ugatakara,
Huduma yenye ilikuwa inapanda inapita na shuka, milango na maopportunités ulikuwa nazo zinapotea. Problème haiko weye, uliingiza nani mu maisha yako?
ari wewe ubuzima bwawe,
Na anakuya na vyake.
nawe akazana na vyiwiwe.
Sa tunakutanana naye muhali ya tendo ya ndoa, déjà Biblia inasema wamefanyika kuwa mwili umoja.
Igihe duhuye mu buryo bw'umubiri, ubwo nyene Bibiliya iravuga bamaze kugirika umubiri umwe,
Manake vyake vinakuwa vyangu, vyangu vinakuwa vyake.
ndetse bibi bikaba ibyanse,
Kisha tunazala huyu.
hama tugaca tubyara uno.
Huyu anarithi nini?
Uyu
Anarizi vyangu vyote na batateku na batatekuruzi, anarizi vya kwao mamake vyote, njo anachomoka naye mbele.
Kwa vyiwe vyose abasekuru n'abasekuruza byose agaserukana imbere n'abashakuye
Siaenda mbali, nasimama kama nabii wa Bwana leo.
umugisha w'Imana
Kila madhabahu yote yenye lisimama kwa maisha yako, kwa mamlaka niliyopewa na Bwana, ile madhabahu leo ivunjike, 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 ivunjike.
cyane cyane senyuke, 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 senyuke,
Haya, haya,
cyane
ivunjike.
isenyuke.
Sauli anazaliwa, anazania naye ni wa kawaida, anakomala iko na mandoto, kumbe yeye iko na ndoto, lakini damu inamwambia kuwa tuna ndoto haina problem, tutaonaka kama utabifikiaka, tutaonaka.
Mu gihe unavutse akavuka nawe nyine asanzwe, agakura afise inzozi, kumbe muri we afise inzozi, ariko amaraso akambwira ati we nugira inzozi nta kibazo, tuzobona yuko uzobishikaho, tuzobibona.
Anakuwa na maprofesi, me damu iko namwambia wakutabiria tu, tutaona kama utabifikiaka.
Akagira ubuhanuzi, ariko amaraso ariko aramubwira we bakuvugishweho gusa, tuzobona yuko uzobishikaho.
Sana komala
Mu gihe akuze
kama naye ni muguruguru.
nyamba nawe nyari ubuguruguru, ngwino mwigeme, nyaruka,
Kuya dada, fanya mbio dadangu, sina wakati. Nasikia niko na mesha leo, nafaa tupige mapepo zote.
ngombwa tukubita amadayimoni yose.
Kama ni muguruguru hayaoa, si ni vile bajene ba hapa Bujumbura benye muko na bumageto, kila mtu kake, unaingiza unachomola, unaingiza unachomola, unaingiza wa mfupi, unachomola wa mrefu, unaingiza wa mataya, unaongeza, unaingiza mwingine mwenye iko sawa shoferi wa Dar es Salaam, unaingiza mwekunda, unaingiza mweusi, unaingiza kasa, unaingiza wa Uvira, unaingiza mpaka na Wakalemi.
Nyamba ari ubuguruguru ntararongora si uko abajene bano Bujumbura mufise ubugeto bwiwe buri wese bwiwe, urinjiza ugasohora, urinjiza usohora, winjiza mugufi ugasohora muremure, amata ugosubiza, winjiza mundi uruka Karemi
Unawaka we
urazi we
uisikie tu kujina
wumve gusa mu izina
uko Wakalemi, sina shida na wewe baba, ni mahubiri, nisamee.
wowe Karemi, nje nta kibazo mfitanye nawe papa, nivugabutumwa umbabarire, urumva papa, umbabarire, nivugabutumwa gusa.
Unasikia baba? Nisamee, ni mahubiri tu. Bandugu yangu ya Kalemi na bapenda sana, me tunawajua.
Bene wacu Karemi ndabakunda cyane, ariko turabazi, ntabwo twobibagira.
Hatuwezi basahau. Attention, mtu wa Kalemi anaweza kuwa humu na ni drago.
Muragaba umuntu w'ikaremi ashobora kuba ari hano kandi ari umugabo mu buryo bw'imwe baramaze kumubagura
Mulimwengu wa kiroho bashamchanja drago. Njoko nono kimkwaza anaanza vimba.
gusa gusa byimba upfuye iki?
Anakufa nini? Kumbe sasa huyu naye sana komala anakuwa muyuwai.
Rero nawe igihe akuze akaba umuyuwayi,
Hapendi aone jipe na mpita.
ntabwo ashaka kubona ko ijipo imurengana.
Ah, wanjo nani?
We ni we nde?
Nani? Liz.
Nize basi nawe nize
Ah, basi na we Lize. Uko na shingo sa shingo pamba.
mfise isosi nk'igipamba
Ima shingo pamba ya mwani inakuwa.
ajya amashinga y'ipamba nyamara
Bafie mkiona mikono ya garso haikale fasi moja, zambi natazalika hapa.
abige mubonye mu maboko y'umuhungu aticara, icyaha kigomba kivuke.
Ndio maana mizani ya mzuri mekisha kuwa ya kumwili inakuwa mizani mbaya.
Niyo mpamvu ibipimo biba ibipimo bibi.
Mtu mataanza fanyia mizani kumwili yako kimbiza.
Umuntu ushaka kugira imikino ku mubiri wawe ntumwirukane.
Huyu naye pamoja na kifukutu ya hapa
Uno nawe hamwe n'iyasho y'ino akaca yegera
anasede. Huyu yeye anazania mkichwa yake kama amepata plaisir.
uyu ikibazo yuko muri we yaronse umunezero,
Kumbe hajue kama mwaitu kukutanana na huyu
kumbe nazi yuko mu guhura n'uwo arongereza ibindi by'uyo byo ku masegekuru n'abasegekuruza biwe hariya bikamuvamo
anaongeza vingine vya huyu vya kubatate yake vya kubatate kulu binamutoka binamwingia.
bikamwinjira muno.
Unaona depo yapata me haiko tu wewe peke, naye vya kwenu vinamtoka.
Urabona depo kandi nawene by'uyo bikamuvamo.
Ndio maana soko mzinifu, hakuna dhambi ya mubaya sa uzinifu.
Niyo mpamvu ubwira ubusambanyi nta cyaha kibi nk'ubusambanyi.
Biblia inasema inaharibu ndani na nje.
Biravuga ati ngo kirona hanze n'indani, icyo cyaha gicafura indani no hanze.
Ile njo dhambi na chafula ndani na nje. Muendelee tu.
Mushishikare gusa,
Oh, santire.
wo biranezera, biranezera.
Ira inzira. Sawa.
Banamaliza.
Bararangije.
Frère anaenda.
Umwana data akagenda.
Kesho tena nakutanana na mwingine jina yake Nicole.
Ejo agahora n'undi yitwa Nicole, akamubwira ah na wewe.
Anamwambia ana we. Ah, wanabadanganya kwa makanisa yenu.
Barababwira amasengero yanyu, ngwino hano, bakavuga okay.
Pita huku. Okay. Ashamalizana na huyu tena na Nicole naye.
Yarangije kandi na Nicole na wene.
Humu kuko ba garçon ashalala na bafia hata 40 yepeki.
Hano hariho abahungu bamaze kuryamana n'abakobwa 40.
Sasa nikikwambia tufunge macho uanze hesabia kulianzia mpaka sai.
Ndakubwiye ngo ugane umaze guharura kuva
Unaweza hesabia ba garçon hata 90.
urashobora kubona n'abahungu 90.
Chiruza, ule wa mapengo, ule rulage, professeur, ule PROPHETE wa kurukaruka mkanisa.
Ujya w'ukurimo, ujya wuku, ujya wundi, ujya PROPHETE watukana mu Kandi muze muramenya mu gihe usambanye n'umuntu, we nawe mubaye umubiri umwe.
Tena mko mnajua sa unazini na mtu we naye munakuwa mwili moya. Njoko naangalia bafie mkanisa hapende ikala.
Niba uzibona bigenda mu cyaro ndashaka kwicara, ukabwira ati icara, kumbe yasanze ujya wo guhagarara yaramaze kumva ubwo akavuga benshi, ukavuga ati
Mnamwambia ikala, kumbe aliziniaka na rulage, ile roho ya kusimama mubarabara ishamubakia ndani. Mwingine fie mnamuona anasema mingi, unaambia si utulie, kumbe alilala na professeur, ile roho ya kusema sana ilimubakia ndani.
kumbe yasamye yo kuvuga cyane yamukubise
Mwingine fie mnamuona anapenda vala sa bafumu, mnajiuliza mbona fanana bafumu?
kwambara nk'abapfumu gusa n'abapfumu bwari impwemu kanaka
Haiko yeye, roho fulani. Kuko bafia bapendewe na bagarson, hawezi pendewa na bagarson bapata yeye, anapendewa tu na bapapa.
adakundwa n'abahungu bakundana,
Kumbe alilala na bapapa, ashakuwa mumama na angali fie.
kumbe yamaze kumva kandi
Mwenye unalala naye anakuachia roho fulani.
aryamanye nawe gusigira impwemu kanaka.
Saa huyu anakomala,
Uyu mu gihe akuze
huyu anaenda roho yake vyake vitampata kule, uende.
uyu akagenda ukwiwe, ivyo bizomufata hariya akagenda.
Huyu anazania iko sawa,
Uyu akibaza yuko ameze neza,
njo anaanza remarquer mu maisha yake pale kwenye babake alishindia
aca atangura kwiyumvira mu buzima bwiwe, hajya se wiwe yaraniriwe, nawe nyine yananiwe, hajya
na anashindia pale, anadivorce sa babake, anazala nje sa mamake, banamfukuza mkazi sa tate yake.
agatandukana, akabyara hanze nka nyina, kwirukana mu kazi nka
Akili zinaanza murudia, anaanza kuwa na waza, anasema mbona iko sa maisha yangu inatafanana ya mtu fulani.
bino cyavuga cyavuga ati ubuzima bwanjye bugomba gusa nk'umuntu kanaka.
Mtu mwenye iko na vita ya damu anaanza ishi photocopie ya maisha yake pali ya kuishi originalité, anaanza ishi sa babake.
Umuntu afite intambara y'amaraso abaho fotokopi y'ubuzima bwiwe, hafi yo kubaho akajya kubaho nka
Sa shangazi yake mumoya anamuona, anasema oh, na babake naye alikuwa wa hivi.
rero nka wiwe mu gihe amubonye akavuga ati oh, se wiwe nawe yarameze uko
Unagonjwa kama gonjwa kadogo, shangazi yako anakia na kuona, ninakumbuka mamako naye kwa wakati fulani aligonjwa vya hivi.
ariko mukuru wawe kujya gusohoka akibuka mama wawe nawe reka yarwaye
Wewe unazania si normal, lakini kumbe mulimwengu wa roho kuna madhabahu, kuna vita vimekusimamia.
uko ari intambara byaguhagarika.
Na saa unaingia mkanisa, banakwambia omba,
No mu gihe winjira mu rusengero bakabwira ati senga, ukaza ugira uku
unakuwa unatufanyia hivi, Seigneur Dieu, na mafrançais za kuhope,
Mana Data, n'igifaransa byo kuri hope,
my daddy, my God, my father, my father, my father.
Mana yanje, Mana yanjye, papa wanje, so wawe, so wawe.
Unazania pepo inaogopaka français, unazania pepo inaogopa anglais, unazania pepo inaogopa franga, unazania pepo inaogopa beauté, unazania pepo inaogopa taille.
Wowe wibaza yuko imwe ifaransa, wibaza yuko imwe wibaza yuko imwe ukibaza yuko imwe itinya senga, ubuzima buri mu ntambara,
Omba, maisha yako iko ndani ya vita. Simama kwa maombi, ambia Bwana, ninajikata kwa kila misingi yote inayoniunganisha na maroho za damu yangu.
Imana itandukanyije
Nimesimama, nimevaa mamlaka, nimekataa ya kwamba roho zote zilizonisimamia zinakatika.
Ziracitse kuri senge. Amen, haleluya.
Mwogope sana, mwogope tena, nabambia mwogope.
Mutinye cyane, mutinye, kandi nawe ati ngo mutinye.
Ikala papa, tunatengea mu maombi sai.
Icara papa wanje, tugomba twinjire amasengesho y'amasaha.
Si unachoka?
Nturushe
Nilizunguka sana leo mwaijua.
ko nazungurutse cyane muri rino zuba, we ruha gusa.
Wachoka tu. Fia wapata wewe unatengeneza menopause.
Umukobwa nkawe ugomba gukwiza menopause, n'umwana wo kubesherwa nta n'ufise.
Na mtoto wa kusingiziwa hauna.
Yenye ilikuwa haleluya inaanza kuwa amen,
Igikiriza cyari rero gitanguye kuba
inatafika mpaka mkiuno.
Ngo mugere no
Wewe unazania c'est normal.
Wowe ukibaza yuko ari ibisanzwe.
Ungali natia mafiere juu, ungali natia makeup inaitika.
Uracyashyira afite kubwishyiraho makeup.
Kuko siku yenye utatia makeup, sura inakuwa sa citron.
Hari umunsi uzoshira makeup
Sura inafanana nyumba ya matope, walipiga matope.
Inzu y'ibyatsi.
Saba na kupenda uombe ifanye na nguvu sana.
Ukiwa ko kumenya Ukore n'ingombe.
Hauombe mkanisa juu ya kufurahisha mwongozi, hauombe mkanisa juu ya kufurahisha pasteur, hauombe mkanisa juu ya kufurahisha balikuinvite. Unaombaka juu unajua nisipoomba sina wa kunisaidia, nisipoomba sina baba, sina mama, sina rafiki, sina ndugu wa Bulaya watanisaidia. Nisipoomba ninakufa.
Ndapfuye Yesu we.
Hela mashaka rabosaya. Kuko batu munawaona hapa hawezi olewa juu damu yake balisemaka mufamie ya upapa hamutatoka mariage.
Abantu buriko murabona hano badashobora kuronka kuko amaraso yiwe bavuze yuko umuryango w'ino papa
Kuko mutu munamuona ni muzinifu sana, mulevi sana, kumbe kuna mapepo zilisemaka mwaifamie ni watakuwa walevi, pombe tu njo itabauaka.
hari undi buri mubona umusambanyi cyane, uruborerwa cyane, kumbe hari zavuze muri uno muryango basoma n'imborerwa, inzoga gusa izobica.
Njo kuona na mtoto wa tuza mufamie pombe natamuua, Munakosa mumufanye yae, munazania c'est normal, kumbe shetani anakamata maisha.
Imyaka 12 inzoga igomba zimwica. Abura yuko icyo mubaza yuko ari ibisanzwe, Afashe ubuzima.
Attention, mwa hii dunia ya leo kuko bafie ni bavuta bangi.
Uragaba muri ino si uno munsi hariho abakobwa
Tena ilishasemeka sana kama ces derniers temps bafie njo bavuta bangi kushinda banaume.
Kandi bamaze kuvuga yuko abakobwa aribo
Kuko bafie munabaona abaseme tena, munazania ni mupole,
hariho abakobwa ubona ukibaze ko ari ubwitonzi, Kumbe yamaze gukwega.
kumbe alivuta. Ujimagine fie mwanaanza vuta na 11 ans,
Ugwerere umukobwa amaze ataguye gukwega
leo iko na vendeza na ngala vutaka, Atazala nini?
22 kandi aracyakwega. Azobyara iki?
Mtoto wake atakuoa eh.
Umwana wiwe azoba ameze gute?
Unapaswa ogopa.
Ukwiriye gutinya.
Kuko watu wako na mahuduma,
Hari abantu bafise ibikorwa, avuze ubutumwa hano
akihubiri hapa utazania hii yote baliandikia mkichwa wake, mais ni impudique moya hamuna idée,
ukibaza bino byose babyose mu mutwe wiwe, ariko n'umuntu adatahuritse, nta idafise,
anaweza zini hata na watu sept mu journée moya,
arashobora gusambana n'abantu indwi mu munsi umwe, Kandi ari umuvugabutumwa w'iyo.
na ni mhubiri wa hii. Kumbe shetani haogopei.
Kumbe Satani ntabwo atinya Bibiliya.
Sasa niko naongea hivi, woko nawaza familia yenu, unawaza nini njo nawatesa?
Mu gihe ndiko ndavuga bino ukibwira umuryango wanyu ukibwira n'ibikibaba.
Nini njo problème yenu sai?
Niki ari ingorane yanyu cyane?
Kuko wengine watu mufamilia yao hawana maisha marefu,
Hari abandi abantu mu buzima bwabo
ikienea tu 40 ans magonjwa moja inatokea, habavukishe 45 ans, bote banakufa na 30 ans, 25 ans, 26 ans, anakufa na anamaliza masomo, anakufa na anamaliza olewa, anazala mtoto wa kwanza na anakufa.
hageze gusa imyaka 40 indwara zisa ntabwo barenze imyaka mirongo bose bapfa n'imyaka
Munazania ni vifo ya normal. Wakati mwingine kuvilio munasemaka Mungu ametupa, Mungu ametwaa, kumbe haiko hata Mungu njo ametwaa, lakini damu yenye ilitembea mumishipa ilimuréclame, inasema huwezi vuka hii miaka.
Ushobora gutambuka iyo myaka.
Nani mwenye kunasikia hamu ya kuomba sai?
Ninde afise
Nani mtu mwenye kunasikia hamu ya kukatala?
Ninde afise ishyaka ryo kwanga?
Kuko wengine banamuke
Hari abandi abigeme
ata afe nini mubunyumba, bwanake anamuona sa kanyama kamoya hivi,
nubwo yokera iki mu buzima, umugabo we amubona nk'agakoko kamwe nk'uko.
Anaenda mafundisho ya bamama, banamwambia uko nageuka hivi, njo omogeuke hivi, akikuya usimkaribishe na kuvala, tosha manguo yote, wende huko namwingiza kinyume nyume.
Akaza muri bakamubwira uhindukira, uhindukira, aje ntumuhereze, wowe usitura Umwinjiza
Akiingia mnyumba, uanze mkokota nywele uichomole moya moya, umupige makofi na kukapongosho,
Yinjiye mu nzu, utangure kumukwega umushatsi umwe umwe, ukubise amakofi no mu kabongozi, kandi ukabikora.
na unalifanya pesa, unamaliza vifanya,
Ariko mbwiye uzize kubikora,
ndio anakwambia we mtoto wa mlozi we,
akaca akubwira ngo wa mwana w'umurozi we,
tatoka mwa nyumba siku gani?
uzova muri ino nzu ryari?
Nishakuchoka.
Maze kukuruha.
Wewe unadhania c'est normal?
Wowe ukibaza yuko ari ibisanzwe.
Kuna wengine wanaume walilogewaka,
Hari abandi barozwe, akubita umugore.
anapiga mwanamke. Banamuke bote benye muko humu,
Abakobwa bose muri hano,
sa vile mchungaji nina bashauria, siku mwanaume anakupiga,
nk'umwungere, je ndabahanura, umunsi umuhungu azogukubita,
toka mwa ile nyumba.
vaho muri iyo nzu.
Hamutanitikia sai,
Ntabwo uza muza kunyemera ino saha, ntabwo uza kwemera.
hautaitika. Mwanaume apige mwanamke,
Umugabo ntabwo akubita umugore.
ikifika ndivyo unaanza pigiwa,
Ugeze urugezo utanguye gukubitwa, azokwica.
batakuua. Uko napendana na garçon hapana hata sanfra kwenu.
Ukukundana n'umugore ntatanga n'ijana iwanyu,
Tutu alikuambia ukie 16 unakuya 17, eh?
kuko yakubwiye uze isaha 10 ukaza isaha 19, ntabwo muravugana na gato, akaza kugukubita.
Hamuyaongea hata, anakupiga yeah.
He wowe hajya nyene
Pale pale mwambie pendo ya Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo, ushirika wa Roho Mtakatifu iende na kila mmoja.
urukundo rw'Imana na buri muntu bwese bwiwe.
Hey. Kuko wanaume walilogewaka.
Hari abahungu barozwe.
Nilipokea mmoja pale Goma
Iwe yakiri umwe hari i Goma,
wakati mchungaji wetu babangu hakukua,
igihe se we atarahari,
kampokea mwofisi.
aramwakira mu biro.
Vile papa, bibi yangu ni wa humu kanisa,
Ngo papa, umugabo wanje ni wa hano mu ishengero,
mimi nilikuwa singi yake hata
ntabwo ninjira na gato, akarira.
tulikorogana tu kidogo nikampiga na akaenda.
Ariko turavugana gato, amacara arakubita, aragenda.
Nikamwambia usilie, sema basi unasikia maneno.
Ndamubwira ati nturire, vuga neza, siniko ndumva amajambo.
Vile papa. Nisaidie tu nitiae nimwambie ninampenda mu macho yako.
Fasha umuhamagara we ati je ndagukunda maso wanje.
Namwambia sasa ulikuwa namupiga hakukuwa naona.
Mu gihe wariko uramukubita nabwo wariko urabibona.
Nikaitisha mwanamke.
Ndahamagaza umukobwa,
Mwana wazee ya kanisa na mama pastor.
Nundi ndahamagaza na mama pasiteri.
Ninaanza sema mule, ninasema.
Aragatangura akavuga, yaravuga.
Mimi sana nasema maneno yangu hawataiona na maana juu si waka.
Ngo mvuze n'amajambo nabwo yabona akamaro ko nararuriwe.
Bataniambia hivi huko nabisema sa nani?
Bambwira ati uko ubivuga nkande?
Bo nikasema mama ongelesha hapo.
Ndavuga ati mama, we bavugishe, papa nawe nubavugishe.
Papa na wewe ongelesha. Mwanamke anatutoshea libaya hivi.
Umwige umugore atukurira ibaya ukuno.
Papa, unaona hii tache ya meno alinilumaka na niko nanyonyesha mtoto.
Papa, urabona ino tache ino yandiye amenyo ndiko ndonsa umwana.
Nikasema
Ndavuga ati
huyu sawa yeye ni chui.
uyu ni intare.
Isitoshe ule mama ni juu ya kuniheshimia.
Ntibihagije ujya mu mama, ni kubera yuko kunyubaha,
Alikuwa tayari kutosha manguo yote mubiro,
yari yiteguye kwambura impuzu zose mu biro,
atuoneshe kote kokuko cicatrice.
atwereke hose hari ikimenyetso.
Maanake ngizi iko pale
Ni kuvuga uko ameze uko
iko safi ni terrain yenye bwanake anajifunzia.
ameze nk'ikibuga umenga yigishirizaho.
Alinipigana niko na mimba nikaangukia mimba.
Yamukubise afise inda hama ngwira inda.
Ndio nikamuuliza papa, bibi yako uongea naye?
Shabaza papa, umugore we uravuganye nawe?
Madam.
Madamu,
Ni shetani, ni shetani.
ni satani, ni satani.
Mimi nikamuona moro nikasema a a hapa hakuna vya shetani.
Aramuraba umutima, aravuga ati oya, aha nta satani arimo.
Tunaweza elewa kama ni shetani limoya.
Turashobora gutera ubwo satani rimwe, mbega umuntu afite ibimenyetso 10 mukaca uvuga ni satani.
Mtu una cicatrice 10 na zote ni zako. Kama mama msamehe basi.
Avuga ati mama mbabarire basi.
Papa ndawaza.
Papa ndiyumvira, ndiyumvira,
Ndawaza. Siwezi mpatia réponse tai.
sishobora kumuha inyishu ino saha.
Akamwambia chéri,
Arambwira ati chéri,
prophète Nathan, c'est mon père.
Profeti Nathan ni papa wanje.
Il va me baptiser.
Yarambatije.
Atanibatiza.
Araza kumbatiza.
Nitaokoka.
Ndaza gukizwa.
Nipige magoti.
Mfukame.
Hakusema bongo wa watu.
Ntabwo yabeshe.
Nikatia wa kubatiziwa mkanisa.
Arahamagaza abatizwa mu ishengero.
Akasimama.
Arahaguruka.
Ile siku nilibatiza plus ya 30 personnes mkanisa.
Iyo munsi yabatije abantu barenga 30.
Mais après baptême,
Ariko hanyuma yo kubatizwa,
neta bibi yake namuuliza, ushamuona aye?
Aho umaze kumubona gute?
Ase papa
Papa nta kirari.
Alikuya kwetu la fois passée.
Yaje iwacu mu
Alisimama mulupango hivi.
Yahagaze mu rupangu
Akalalamika sema niite.
Aravuza ko ari ubwo bampamagare.
Anatanionyesha haya nioneshaka.
Ngo banyereke ibyo ataranyereka.
Eh? Ambia alikia tu kupigia sasa kwenu.
Yaje kukubwira iwanyu.
Ase papa, filme.
Ngo papa, Isinema.
Ah, sasa nilikuwa naongea nabo.
Ndavuze igihe nariko ndavugana nabo.
So esprit de Dieu soufflé.
Ko imwe mu Imana irambwiye.
Uliza upapa juu ya familia.
Baza uno mugabo kubw'umuryango wiwe.
Papa mwanamke 10.
Papa yarongoye 10, se Kugeza n'ubu aracyari.
Babake. Na mpaka saa iko mzima. Na bako batoto 57.
N'abana 50.
Oh, sasa nilisikia.
Numvise.
Nikasema oh, haiko yeye. Lakini damu yenye iko muyeye inafanya asiishi na mwanamke mmoja, akuwa na wafukuza komsa afanane babake.
Se na se Amaraso.
Damu. Kuko fille anaweza kutukana sai mpaka unajiuliza nilinawa au sianawa.
Hari umugeni ashobora kugutuka ino kibaza nakaravye.
Vitusi nageuka maji, unasafishwa, unaoshwa na maneno.
Kozwa n'amajambo.
Ema.
Ego.
Juu nakuitika unatani zoea.
Ndakwemera.
Mtu asaa wewe unalalia ngumi unajifunika kofi. Hawayatoa mkanisa uyaguza kiato minjo natazoea. Ninaikala na we pumbafu, mtoto mwenye ulikomalia chini ya muti wazazi. Unauliza ni minjo uko naambia?
Uriko urabibwira.
Anakuambia kama tuko watatu manake ni ule watatu.
Turi kuvuga iryo wa gatatu.
Mengizi tuko wawili manake ni wewe. Utanifa nini? Tena ole wako akuwa mfupi kisha akuwa mwekunda.
Ucumi inzobe.
Na atakusogelea na kuambia nipige.
Kubita.
Nipige.
Nkubita.
Na nakusogelea na kuambia kama uko mwana na suruali gusa Gusa.
Akakwegera akakubwira. Wewe nyambura umuhungu kandi w'ipantaro nkorako. Nkorako.
Unasikia mwili natetemeka.
Umubiri ujugumiye.
Unasema
Ukavuga ati
unasema kuna nguvu za kupigana.
Basi komeza kurwana.
Kakiumbe kapata hapa kana kumaîtriser msaka.
Akaremo kangana uku Kakakumaîtriza neza.
Msimame tuombe.
Haguruka dusenge.
Nini? Msimame tuombe, msimame.
Haguruka dusenge.
Siamaliza.
Nararangiza.
Samedi ndakuwa hapa na dimanche.
Kuwa gatandatu tuzoba rero no kwa Mungu.
Na sikuongea tatu ya verset. Amuyache pale basi nayo njoo aye sasa.
Nindabizi.
Sija kulainiana tu Yakobo na laani Rubeni.
Zo kuvamvumana kubwa Rubeni.
Ndio hivyo hivyo.
Nuko.
Msimame tuombe nishauri.
Muhaguruke dusenge namaze Utwugarire umuryango hajya.
Tufungire mlango pale.